Maoni. Asipoweka maoni gazeti halitoki. Sasa mtu asije akafikiri na ubiri kwa sababu ni sehemu tu ya adhimisho la misa. Nataka nihubiri alafu watu watoke na kitu. Watoke na kitu. Kwa hiyo ninaomba mkae mkao wa kunisikiliza. Kama mlivyosikia, nia za leo ni nyingi. Sio kwamba ni nyingi mno, tunaomba ziwe nyingi tena zingezidi zikafurika, kwa sababu kuomba ni kuomba. Unapoomba zaidi ni vizuri zaidi. Lakini mimi kwangu kama mhubiri ninaweza nikapambana na tatizo la muda. Kwa hiyo vile vile ninaomba mkae mkao wa kunivumilia. Lakini kama kuna mtu ana dharura, labda kumeza vidonge vya masaa, usijali, toka ukaende ukameze vidonge, sije ukafa kwa sababu ya mahubiri. Mahubiri yanapaswa kuletea uhai, sio kukuua. Baada ya kusema hayo, labda nianze na la kwanza, kuanua matanga. Sema nia ya kwanza ni kuanua matanga. Sasa sijui mlianika, eti mlianika matanga? Sasa unaposema kuanua matanga, mimi sijui ni kwa nini. Sasa kwa sakana, nadhani unajua hili neno la mwambao. Unajua nini ya maana ya kuanua matanga? Naomba utueleze. Umesahau? Silikumbuki vizuri, lakini yeye anafahamu. Labda akangekuwa amejiandaa angeeleza walikuwa wana maana gani kwa kusema kuanua matanga. Na sisi tunalitumia. Ndio sababu kawauliza, je, tulianika? Na kama tulianika, maana yake tunayaanua. Sisi tutatumia maneno ya kwetu tuliyozoea. Wengine wanasema ukujura kashuka. Kwa hiyo familia inavua shuka nguo na kuweka mabegani, ngajura kashuka. Sehemu nyingine bakwetu kushora. Maana yake msiba unapokuja ni kama unakufanya usinyae hivi. Yaani ulikuwa unatoka nje, sasa ni kama msiba unakurudisha ndani. Na ndio sababu mtu akifa, kimsingi usione siku hizi tunaenda kwa mwendo wa kidijitali. Walikuwa wanahamisha kila kitu ndani ya familia. Unakuta kwa mfano makochi wanayaondoa, vitu vizuri wanaviondoa. Kwa hiyo familia nzima inakuwa katika hali ya msiba, ili kila mtu ajue kwamba kifo kipo kwa ajili ya kila mtu, na mmoja wapo anapokufa basi na sisi tujikumbushe juu ya kifo. Ndio sababu walikuwa wanaweka mazingira katika hali ya huzuni, sio huzuni ya kukata tamaa, lakini kumwambia watu kwamba kifo kipo. Kwa hiyo jiangalie ulivyo hapo, unene wako, nywele zako na nini, kuna siku utakufa. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukajisikitikia, au ukishindwa kujisikitikia wanaweza wakakusikitikia wengine. Sehemu nyingine wanasema okwabia. Maana yake kama umefunga kitu, kwa mfano umevuna maharage ukafunga kwenye kamba kitende, sasa unapokuwa unatoa noyabia, unatoa mpaka maharage yanaisha kwenye kile kitende, kwabia. Sasa maana yake nini? Kwabia ni neno zuri zaidi, ni la kiziba zaidi, kwa sababu katika tukio kama hili maana yake ni kama tulikuwa tumebeba huzuni, tuile kitendo cha ushasi. Sasa tunataka kuondoa huzuni, kwa hiyo tunaboa kile kitendo, kwa hiyo huzuni inatoka. Watu wanaweza sasa, waliokuwa wamejikunyata wamerudi ndani, sasa wanaweza wakatoka nje, tuache ora kwa bantu, maisha lazima yaendelee. Lakini wakati wa kushora angekuwa nyinenju Mzee Aloisi ndiye tunaanua matanga yake, ndiye ingekuwa siku ya kumweka yule ambaye atakuwa mrithi kuteka kitebe. Maana yake katika familia sio kila mtu anaweza akawa au akachukua nafasi ya baba, ni yule mwenye uwezo.
Wengine wanachanganya nyinyi ndi muzigaijo uzigaizire mkuzarwa chonko bikorwa olimainuka na mtoto mkazi sifuri mateka wala basa kugogoleka bakuteka buli muntu. Ndio sababu wakati wa kuomboleza huwa tunaangalia mengi. Mtu kufua ainente kwa mfano, aina n'abaana urabera michulire kaya waina mwengaju olinya aikwenda kama mwengaju kama musikize ngaju tata iwe tata iwe nayo kama embe tata iwe tata iwe tata iwe aikwende nkungu uko nateke mikono ya mtu tata iwe tata iwe tata iwe au menya kwamba isheta kumwenda na mikono na nyuma tata iwe namenya kwa uruka opusha tata iwe tata iwe tata iwe nachura kabira churira ishe nachura churira sababu nakusika. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tumekuja kuondoa huzuni, lakini vile vile tumekuja kuomba kwenye familia wadumu katika amani, kwa sababu wale wazima walipokuwa wanasema kwapya haikutosha tu kuondoa huzuni, lakini siku kama hii ni siku ya kumaliza magomvi kwenye familia. Sasa kusema kwamba wana magomvi, lakini ikiwezekana ya kuwepo twaya pia. Tukimaliza mwaka mmoja wa Mari Fredina tukasema tumeanua matanga, lakini familia wakabaki wanavutana, tukabize ikitende kili pale pale. Kwa hiyo kama kuna migongano, kuna misuguano, leo ndiyo siku ya kuimaliza. Kwenye msiba mambo yote yanapita hapo, tunatafakari na mwisho wake kila kitu tunakimaliza. Kwa furugwano mugora yaruka abateki ya kwarundi rwarwa mkuchura kazopo sibe mpaka kushora yao. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba hilo tulizingatie kwamba tumekuja kuanua matanga, lakini tuchukulie maneno yetu kwamba tumekuja kuanza maisha. Maisha yanaendelea. Kifo kipo, mimi nitakufa, wewe utakufa, na hao wamekufa, lakini la msingi ni kujua kwamba tunapaswa kuendelea na maisha. Maisha yaishi, na siku hizi kuna kuanua kwa muda mfupi na muda mrefu. Kwa mfano mtu akifa baada ya siku tatu wanasema tuteka au tunaanua matanga, kwa maana kwamba walio na kazi waende kazini na wengine waliobaki waendelee na kazi, pamoja na kwamba msiba ulikuwepo, lakini tunahitaji kula na kunywa. Ndio sababu siku hizi hatusubiri mwaka mzima bila kulima shamba. Zamani mtu alipokuwa anafariki hawalimi shambani kabisa mwaka mzima, mwatangumera gwa kempa mbongo mbere gundi mpaka kushora watu baija kushalira no kulima mwana, kuonyesha kabisa kwa vitendo kwamba sasa tunaanza maisha, kwa hiyo tunaenda mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kuelewa hilo kwamba siku ya leo lazima iwe mwanzo mpya kwa familia. Tunaiombea na wanakumbuka miaka 72 tangu familia iwepo, tunaiombea, lakini kikubwa zaidi ni kuanza maisha, na kama familia tuanze pamoja na majirani na watu wote waliojumuika hapa, tukijua kwamba tendo la kuanua matanga linatuonyesha kwamba tunaendelea na maisha, tusisahau kuendelea maisha. Tukifanya hivyo, tutakuwa pia tunaendana na nyakati, tunakwenda kidigitali. Ndio sababu nahubiri kwa haraka, najua wengine hawatanifuata kwa urahisi, lakini naenda haraka kwa sababu nataka kukomboa muda na ninakwenda kwa mtindo wa kidigitali. Mambo yamebadilika, mambo ya kwenda unazorota zorota hayana nafasi tena. Nilikuwa naangalia hata vitenge hivi vya Bikira Maria, Radio Mbiu, unaona hata Bikira Maria umemwekea lipstick. Maana yake Bikira Maria angekuwa anaishi nyakati hizi na yeye angeweka lipstick, sio kunani. Kwa hiyo na uko na kutaka okatekeo amunwa karai ushane bali kununu. Omwiguru tibata lipstick. Bagitaho omuntu anaenda ka lipstick tojo kashaka mwiguru katyo size. Tunaenda kamoto kwa kule size. Omwiguru tibagura moto. Hata ulima mtu ishe akafia. Ogirime kanya. Tunakwenda kwa mtindo wa digitali. Kwa hiyo tukae hivyo hivyo, unanisikiliza hivyo hivyo tunakwenda. Sasa tunakwenda kwenye wazo la pili. Wazo la pili tumesema kwamba tunafanya kumbukumbu ya wale tu waliowataja. Sio wataja kukomboa muda. Tumewasikia. Watu wanasema jenga jina, linda jina, acha jina.
Jenga jina, linda jina, acha jina. Hawa tunaowakumbuka wasingekuwa na kumbukumbu kama wasingekuwa wamejenga jina lao, wakalilinda, wakaliacha. Wanaliachaje? Wanaliacha kwa matendo yao tunayoyafahamu, lakini zaidi sana kwa watoto wao, maana hao ndio mwendelezo wa fadhila walizokuwa nazo. Mimi naamini asilimia kubwa ya watu walioko hapa, karibu theluthi mbili, wamekuja si kwa sababu walikuwa wanamfahamu Taa Gerald Mrogo au walikuwa wanamfahamu Taa Alois au Mama Alfredina. Zaidi sana wengi walikuwa wanawafahamu watoto wao, Dr. Radi, Dr. Baisi na wengine, mke wake. Kwa hiyo wamekuja kwa sababu au wanawavuta. Kwa hiyo hawa wazee wameunganishwa na sisi kupitia kwa watoto wao. Kwa hiyo unapoishi uishi vizuri, lakini haitoshi kuishi vizuri, lakini vile vile ukizaa watoto walee vizuri katika fadhila za utu na pia kuwapa elimu ili waweze kupanuka kwenda mbele. Na wanavyozidi kupanuka na kwenda mbele na kufanya kazi sehemu mbalimbali, wanazidi kukusanya kundi kubwa kwenye familia. Kwa hiyo tunamuona mzee Alois au tuseme Alfredina ambaye ndiye kiini cha siku ya leo. Hawa walioko hapa amewazaa yeye kwa sababu amewazaa hawa, na wale wengine ambao wamekuja kwa sababu ya uhusiano wa damu wa karibu, na wenyewe tunawakaribisha, lakini wengi watakuja kwa sababu ya uhusiano huu, na muda wa mlo wataongezeka zaidi. Labda kama huku wakati huu sijui huku labda pengine mmestaarabika. Maeneo ya kwetu bodaboda wanakula kwenye misiba mchana na matukio kama haya. Kwa hiyo wakati wa mlo mshangae kuona pikipiki nyingi. Kwa hiyo tukio kama hili linawavuta watu, wanakuja pamoja, lakini kwa sababu ya kuzaa watoto, lakini na wewe ukawa mtu mwema, alafu ukafa unaacha jina kiasi kwamba na wao wanakukumbuka. Tena napenda niwashukuru, nilikuwa naangalia makaburi, kwa kweli wameandaa vizuri sana, hongereni sana. Kuna mahali fulani nilienda, mimi mara nyingi nikienda mahali fulani kama wanaanua matanga huwa sipendi kuangalia makaburi yako wapi, lakini haya yako karibu, nisingeweza kuzuia macho kuyaona. Kuna mahali fulani nilienda kuanua matanga wakati hawakujua kwamba kuna kubariki makaburi. Sasa wakati wa kubariki makaburi nikakuta makaburi yamejaa magugu. Nikawauliza, sasa tunaanua matanga, hali ya makaburi? Wakasema utusamee, kwa sababu siku ya mazishi pale alitualika akasema, jamani, mje mkatoe heshima za mwisho. Tukafikiri tulipomaliza pale tulikuwa tumemaliza mambo ya heshima. Kwa hiyo nyinyi watangazaji itabidi mbadilishe kidogo, mseme labda pengine wamekuja kuaga mwili wa marehemu. Ukisema heshima za mwisho, wengine hawatatunza makaburi, wanatoa heshima hapo za mwisho, alafu makaburi yanaweza yakaota magugu na mambo kama hayo. Lakini pamoja na kwamba wao walijenga jina wakaacha jina na wakalilinda, lakini sasa sisi tunakuwa na changamoto kubwa zaidi tuliobaki, kwa sababu sasa sisi tunapaswa kuonyesha kwamba hasa watoto wake kwamba sasa wanapiga hatua. Alfredina au mzee Gerard au mzee Alois angekuwa anafufuka akaja sasa hivi angefurahi, kwa sababu anaona kuna mabadiliko. Kuna sehemu nyingine wazazi wakifa, familia zinasambaratika, mashamba yanakanda, nyumba zinaanguka, lakini hawa wanapiga hatua na kwenda mbele. Unakuwa kama mfano wa yale manani mashirika tunayosikia kama Bedford. Yule Bedford wa mwanzoni alishafariki, lakini Bedford inaendelea. John Kennedy anaendelea. Yamaha, Toyo unaona kama hayo. Kawasaki wanaendelea. Lakini sisi huku anaweza kafa Kawasaki, waliobaki wala watambuliki, wanakuwa wavuta bangi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mtihani tulionao au watoto walionao ni kuendeleza hilo jina sasa, kwa sababu limeachwa, nyinyi mliendeleze kwa matendo mema, kwa kuwalea vizuri watoto, na kwa kufanya hivyo ulimwengu unaweza ukavuta watu kutoka China, ukatoka sehemu mbalimbali za ulimwengu wakaja hapa kwa sababu ya tukio kama hili. Ningeweza kusema mengi juu ya hilo, Lakini nawaachia wazazi wajibu wenu. Sisi mapadre tuna wajibu wa kuwafundisha waumini dini, lakini kazi hiyo itakuwa ngumu kama familia hazitimizi wajibu. Kwamba Father Mederick aende kila nyumba akikoba wanasali ya sala za asubuhi. Kila nyumba ataanzia nyumba ya wapi? Nyumba shomesha hawauli. Hiyo ni kazi ya familia. Kama wazazi hawawezi kusali na kuwafundisha watoto kusali, hatutaweza kulijenga taifa. Father Mederick aende kila mahali kuzima muziki, tena muziki wa kupasua kuta na nyumba. Na matokeo yake wanatuambia huu muziki, hii kelele. Tunaishi katika ulimwengu ambao umechafuliwa na vitu ambavyo tunavileta sisi wenyewe. Kwa mfano kelele. Sasa kama tunapiga muziki ambao unawafanya watu wapate pressure za ubongo, muziki unaovunja nyumba, sasa nani atauzima? Nyinyi wenyewe wazazi mchukue hilo wajibu. Muziki ni mzuri, lakini mpige sauti ya kawaida. Sasa Mederick ataenda barabarani kupunguza rangi kwenye magari. Unakutana na gari utafikiri unaenda send off. Rangi za send off wamezileta barabarani. Gari inafanya kitu. Sasa unajiuliza, huyu amebeba kibanda cha harusi au ni gari? Sasa mambo kama hayo tunayabeba na yanazidi kwenda. Sasa jamii isipochukua hatua, matokeo yake watu watakuwa vipofu, ajali zitazidi kuwa nyingi na watu akili zitapumbazika. Askofu Joseph Tomka aliandika barua, ingawaje watu hawakwenda, akasema sauti nzito inaharibu ubongo wa watoto ambao wanakuwa wanapiga mziki, mtoto yuko karibu na spika, utosi unacheza kama mpira hivi. Unategemea nini? Ukimpeleka darasani unamfundisha, anakuangalia. Ni mnene ameshiba, lakini anakuangalia tu. Umenielewa? Ndio. Have you understood? Yes. Ukimuuliza swali ajibu. Kwa hiyo alifundisha ile big fat baby, yani ni mtu mkubwa mnene, lakini ni mtoto mdogo kuliko yule mwenye kamguu kama mwalimu. Kwa hiyo haya mambo tunapaswa sisi wenyewe tuchukue hatua kama wazazi. Wazazi mtusaidie, hatutaweza kufika kila nyumba kufundisha sala kuimba. Alafu wakati wa maandalizi ya ndoa, mimi inanisikitisha, umlete profesa umfundishe kukariri sala za asubuhi, anashika nywele, ndio msomo. Profesa, wakati sala ziko kwenye kitabu, ziko kwenye simu. Lakini ukimwambia uende ukajisomee, kwa sababu sala sio lazima uzitoe kichwani, kama hujazikariri wala uzisome kwenye kitabu. Profesa ingetosha tu kumshawishi kwamba kuna umuhimu wa kusali. Kwa hiyo kama anataka kusali atanunua kitabu, sala zipo kwenye kitabu atasoma. Lakini ukimwambia bila kufanya hivyo, akitoka safari na muziki. Sasa matokeo yake unamkalisha mbele ya katekista ambaye amemaliza darasa la 4. Huyu ni profesa wa chuo kikuu, anaanza kukariri sala. Nia njema. Sasa nani profesa? Katekista au huyo anayejifunza sana? Mkituhakikishia hilo kwamba mnaweza mkazisoma mkazisali, tutafurahi. Na ndio maana ya kuelimika. Lakini sasa ugomvi unakuwa mrefu bila sababu. Kwa hiyo nawaomba jamaa, tutimize wajibu wetu. Huko nimetoka, naenda la kumpongeza Daktari mzee. Naomba usimame wa kuone. Angalia. Mwingine anaweza akasema amekuwa daktari wakati akiwa mzee. Elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho, na alikuwa na malengo. Naomba ukae. Tunampongeza kwa sababu amefikia hatua hii. Tumpigie makofi ya nguvu. Lakini vile vile tunawapongeza waliomsaidia, wazazi wote waliomfundisha na kila mmoja aliyekuwa na nia njema katika mchakato aliopitia kufikia hatua aliyofikia. Kwa sababu tunajengwa na vitu vingi. Vingine vinaweza vikatujenga vibaya kwa sababu vina mwelekeo mbaya, lakini tukipata vile vizuri vikawa vingi au peke yake, tutakwenda kwenye mwelekeo mzuri. Sasa na yeye amefikia hatua hii kwa sababu vile vilivyomjenga tunaamini asilimia kubwa vilikuwa na mwelekeo chanya, ndio sababu akafika hatua aliyofikia. Kwa hiyo na wenyewe tunawapongeza. Mimi huwa nafurahi sana nikisikia mwanafunzi wangu amenunua gari, inakuwa ni la kwangu, kwa sababu nimechangia katika kununua gari.
Nikisikia mwanafunzi wangu amekuwa profesa, ninafurahi na mimi naona profesa ametoka kwangu kwenda kwake. Kwa sababu elimu inakuwa na maana ambayo ukiuendekeza utakuwa upumbavu, kwa sababu tunajiuliza, wewe ni profesa alafu elimu unaficha? Unataka kusema kwamba elimu ulionayo ulijipatia wewe mwenyewe? Kwa hiyo elimu unapowafundisha wengine, kama una ujuzi kwa wengine, hapo elimu inasambaa. Ukificha, basi elimu inakuwa ina maana. Kwa hiyo tunawampongeza kwa kufikia hatua hiyo, tunampongeza kwa kuwapongeza wale ambao wamemsaidia, lakini pia tunampongeza kwa sababu alikuwa na dira katika maisha. Wanatuambia katika maisha uweze kufanikiwa, kitu cha kwanza ni kubadilika kwenye kichwa. Mtu huwezi kufanya jambo la maendeleo kama kichwa hakijabadilika, kwa sababu elimu, ujuzi, utajiri wote uko kichwani. Mimi niliwaambia mara nyingi, wanawaambia watu, aliyetengeneza kompyuta aliangalia kwenye kichwa cha mtu, na wale wanaoweka rangi kwenye mdomo bali kununu wanaangalia kwa mdudu yule bali kununu, kwa sababu sisi mara nyingi tunaiga vitu kutoka kwa vitu vingine. Aliyetengeneza ndege Ulaya aliangalia yu ndege wa kawaida, aliyetengeneza meli aliangalia samaki na kadhalika. Vitu vingi tunaiga. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuiga, huyu aliyetengeneza kompyuta ilikuwa ni kichwa. Kompyuta ina vitu vingi, wale unajua kompyuta ina vitu vingi, hata yule aliyetengeneza kompyuta vitu vingine hakuviota. Nimekuta watu wanakuwa wabunifu, wanabadilisha ili mradi kompyuta inafanya kazi. Lakini tatizo la kompyuta, unapoanza kutumia kompyuta, kitu wanachokufundisha cha kwanza ni password, namna ya kufungua kompyuta. Kama huwezi kuifungua na utajiri uliomo, hamna kitu. Sasa watu wengi tuko matajiri, utajiri uko kichwani, lakini hatuna password. Mtu amebeba utajiri kama sanduku la mbao, ana kichwa anaenda nacho, lakini kutoka hapa mpaka miguuni ni maskini, wakati utajiri uko kwenye sanduku. Kisa password. Password. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika mafanikio ni kujiaminisha kwamba humu kuna uwezo, kuna utajiri. Liamini hilo. Mnaliamini? Twendao yomba zinekiti. Watu ni matajiri lakini wanakuwa maskini kwa sababu hawajafunguka akili. Mimi wanapenda kulima. Mama mmoja aliniambia akasema, Father, mimi nataka kulima lakini sina uwezo. Akasema uwezo gani hauna? Akasema tini na kasha. Kasha maana yake taina busha, mbolea. Nikamwambia una watoto wangapi nyumbani? Akasema watoto 7. Akasema Mungu wangu, mbolea ya watu 7 ni nyingi usingeweza kulipa. Mkojo wa watu 7 ni madiaba mawili kwa wiki. Una mkojo wote huo alafu unasema una mbolea. Sasa yeye amecheka, lakini kana kwamba na dharau. Ya dharau. Huo ndio ukweli. Chukua vitu vyovyote vinavyooza, katakata makabeji hayo nayo kwanyua kwenye magulio, majani, katakata, bundika, weka majivu, mwaga mkojo dia baraka, funika, weka rea nyingine. Utatengeneza mbolea tena organic, haina sumu, haiharibu udongo. Lakini watu wanatembea na utajiri kwa sababu hawana password. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kujiaminisha kwamba utajiri uko hapa. Na wanasema kimsingi mwanadamu anasaidiwa na mambo matatu. Kichwa kinafikiri, kikifikiri mikono inatekeleza kile ulichofikiria. Kama hakiko hapa, unakwenda kwa miguu, unakiendea. Kanyoni katarara, tikamanya ruanga, weza buro. Ikawa tuweke sisi. Sasa hatua inayofuata, ukishajiaminisha unakuwa na maono. Vision. Na maono unasema ni picha pana ya kesho itakuwa namna gani. A wide picture of how the future will be. Ndio maana ya maono. Usiwe na one way street thinking, yani mtu ni kama anapita barabara ambaye haendi kushoto wala kulia, anakwenda hivi. Ukashora mkajuka ishoro, uina marara bana utuma wao mkajuka ishoro. Wewe una picha gani? Kwa hiyo kitu cha kinachofuata ni kuwa na picha. Wewe unapiga picha gani katika maisha yako? Unatamani kuwa na gari? Usipolitamani utakufanyia mipango kwa sababu ulitamani. Mtu anakaa hapa ayenye kaburega niko kora yeshwera na ugure motoka. Emotoka Adam na Ewa kawa nayo.
Kwamba hao watoto walirithi gari la Adam na Hawa. Nani alikuwa injinia wa kwanza? Adam na Hawa walikuwa mainjinia. Ule ubunifu. Kwa hiyo kwanza uwe na picha. Nasema picha yako iwe pana. Tamani kujenga nyumba kubwa. Ukishindwa hautaungama. Utaenda kwa pale ukasema watu mkali nyenda ugakengi mpango wetu yandema bangaruye wakushoboka na wakushekere. Uwe na picha pana ya maisha yako. Hiyo ndio vision. Na vision huwa inakwenda hivi inatanuka. Sio hivi. Mwingine vision inajifunga hivi. Wakati watu wanapitia picha pana, yeye anafikiria kununua kamba ya kujinyonga. Maisha yanazidi kuyabana. Hiyo sio vision, hiyo ni giza, ni kukata tamaa. Tunaelewana? Lakini mimi wanafungisha ndoa. Kuna mtu anaweza kufungisha ndoa akasema hapa ajali imetokea. Ajali unakuwa umeiona kabisa, hii ni ajali ya moja kwa moja. Mtu anafunga ndoa, hana nyumba, hana kazi. Ukikosa matumizi unafanya nini? Mwanamke sio samaki. Ungekuwa na samaki, ukikosa kazi naye unamkausha unamla. Mbona mkazo ramuli? Maana yake ana picha ya maisha. Unapanga nini mbele? Sasa ukishakuwa na picha ya kesho itakuwa nini? Sasa unaanza kupanga. Sinataka kwenda pale ili niende pale, nafanya 1, 2, 3, 4 niende pale. Huwezi kupanga bila kuwa na picha. Unalenga wapi? Mshabona kanuni. Kwa hiyo unaanza kupanga. Na ukianza kupanga sasa unafanya kimoja kimoja. Na wakati mwingine mengine inaenda haraka zaidi kwa sababu nyakati zinabadilika. Sasa katika kupanga unafikia malengo yako. Bila hilo hatuendi popote. Nakumbuka katika safari ya kuendea ile nchi ya ahadi au mafanikio yako utakuta na vipingamizi vingine. Lakini uwe unapanga na uwe na ujuzi. Wale mamajusi pamoja na kwamba walikwenda kumpa zawadi Yesu kama tulivyosikia, walikuwa na ujuzi wa nyota. Kati ya nyota zote waliweza kujua kwamba hiyo nyota inaonyesha kwamba kuna mfalme amezaliwa mahali fulani. Alafu wakawa na uwezo wa kuifuata ile nyota kuelekea kule Bethlehem. Wakafika mahali fulani nyota ikapotea. Lakini bado wanatafuta wanasirabu mpaka waone nyota ikaja kuonekana baadaye. Maana katika maisha ya kwenda, unaposafiri kwendea kwa mafanikio, ujue katikati utakuta na vizingiti. Nokurembo toka abandi bareo birabai tunyoto warwa mbakunama mbaema. Sasa utafanya nyota inataka kupotea sasa. Bazibe barabara. Rwa kurembo toka ndo abantu bagire kikato kubyara bikwara. Borotaka kiuzire bariyo banywa amani. Mbona kurembo toka ebikwara mpaka mu barabara. Hakutaga utarabao. Kumbe kazirora kutage botogetara bao na yetira wenene. Mbonye na kurefuso. Wena mwara wa kushanga dereva aikuja bana arete fuso kupanda. Keri icho ya mtwara mwara wa ya msherera. Ruzinduko rw'PC netabare erimu. Mbone gukora byari bikwara ni warugire mwara wawe naija kugwawe. Narora igoma tabazimu rutati na marogo yona anakusaidia kwa sababu wewe mwenyewe umejiua. Kwa hiyo vizingiti vitakuwepo, nyota inaweza ikapotea. Lakini baadaye utaiona kwa sababu una nia, alafu utaenda mpaka nchi yake. Chukua ule mfano wa Zakayo. Zakayo alikuwa anataka kumuona Yesu. Mchukulie Yesu kama Yesu Mungu, lakini vile vile mchukulie Yesu kama mafanikio unayoyataka. Kitu kilichomzuia kumuona Yesu vilikuwa ni vitu viwili vikubwa: ufupi wake na umati wa watu. Ufupi wake maana yake kuna matatizo mengine yanatokana na wewe mwenyewe. Sasa usipoondokana na hivyo vizingiti ambavyo ni vya kwako wewe, usije ukamlaumu. Baba amepeleka shule, unataka aje shuleni tena kusoma? Yeye amelipa karo kusoma ni huwa wanakosea. Wanafikiri kumaliza mwaka huu ni kumshukuru Mungu kwa kuishi. Huu sio mwaka wa kuishi. Mwaka wa kalenda huwa ni mwaka wa mipango. Mwaka wa kuishi ni birthday. Ulizaliwa tarehe 2 Januari, ikifika 2 Januari birthday, umemaliza mwaka wa kupumua.
Mwaka huu ni wa si wa kupumua, ni wa mipango. Miaka ina aina, kuna mwaka wa sheria unaanza sijui mwezi wa ngapi wana sheria?
Wa pili.
Mwezi wa pili. Kuna mwaka wa sheria, kuna mwaka wa masomo, kwa mfano high school na waanza Januari, wanaanza katikati. Kuna mwaka wa Kiislamu, kuna mwaka wa kiliturujia tumeumaliza. Mwaka wa kalenda tutakaomaliza ni mwaka wa mipango, na una misimu minne: mvua za vuli, masika, kiangazi kikubwa na kidogo. Ujipange. Umemaliza mwaka na paka amemaliza, kuna tofauti gani? Akajangwa kawe mwaka goreka bakataliyo ubwo ndikaye kuja mwaka liyo nako kamara omwaka kawe mara omwaka kakajangwa tokureba nka mukazi wawe ekyate kibare kigendenja kawa mutairo wakagongo tokureba nkoinafiyanga kolimira omwata okwazira mara omwaka. Tafadhali tuheshimiane. Mwaka huu ni wa kalenda. Ukabanza omwaka utaina mira mbona mira nekulya una mara omwaka. Yani mwaka ogwo bainere kuligwa emira. Alafu tukore obugenyi tweyuke nefataki roko omuntu amazire omwaka alirwe emira. Ukabanza omwaka ogumire saizi kwe kwirukaho kidogo bureju buragara. Ensonga yerisha abantu enjara yabalire kiasi kwamba n'obureju bwonka kawa kumwirukia muno obwo nambuyo wamujaga buragara bukuru. Alafu aina mara omwaka wakumarota toka kuma. Alafu mwaka kesho tunaanza mwaka mwingine, tunapanga katika huu msimu. Mwaka huu unampeleka mtoto shule, tamaliza kidato cha kwanza. Wewe ulikuwa kidato cha kwanza, unaingia kidato cha pili, unasema nimemaliza mwaka. Umemaliza kwa mafanikio? Kwa sababu hata form 2, form 1 tunaweza tukamweka hata nguruwe. Tunamfunga, unampeleka form 1, unamfunga, alafu unamlisha mwaka mzima, alafu mnamhamisha, unamweka form 2. Akimaliza form 4 unachukua leaving certificate unafunga kwenye shingo lake, anaenda. Sasa wewe umemaliza form 4 kama nguruwe au kama mtu? Nchi zilizoendelea, mbwa anaenda shuleni anachukua kozi ya miezi 7 na anafanikiwa. Anaweza akategua mabomu kwa miezi 7 bila makosa. Sisi mtu anasoma shule anarudia mpaka vinamshinda, kabile keraje bikandema na ashakwembwa. Embwa nekora kwa wakati. Chonga kanakagambirwa e password. Ushoma kashara kareba nke password ya ukora. Kwa hiyo tunaanza, tumaliza mwaka, tunaanza mwaka wa mipango. Wale wanafikiri mwaka huu ni wa kupumua, wanadandia. Huu ni mwaka wa mipango. Ulikuwa wapi, unaenda wapi katika mipango yako? Ile ya mwaka wa kupumua ni birthday. Sasa kwa vile wengi mmezoea, sitaki kusema kwamba wale waliofikiri kwamba ni wa kupumua wasifanye, kwa sababu mmeshafanya maandalizi. Omnia parata, Walatini wanasema yote yameshaandaliwa. Kwa hiyo kama yote yameshaandaliwa, basi endelea na kazi yako. Lakini rekebisha mwaka kesho, tunapoanza kesho uwe na mipango. Utafanya nini? Bila kuwa na mipango hufiki popote. Samahani wale wasiojua Kihaga. Watawa. Omukazi agira ati mukuru ngira orutwe. Ayako nakora kaba karungi, kaba kabi, lazima abantu banyetwe. Ayi mbwenu omushaija ogwo omurebo kwaikushana. Ayakanshwera nimushaga emyaka 2. Acho korebo kwaikushana. Wagiro yakashoma na mwingi. Ayi mbwenu kana muteka mushana ati tukore jubire bai akanga omulisa mbwenu aizire omwanika. Hawa wanafanya kumbukumbu ya miaka 72 ya familia kuwepo kwa sababu ipo kweli. Ilikuwepo na kumbukumbu tunaiona na mazingira yenyewe yanaridhisha. Mbona kuna tena kioroni abantu bona hapa baratera omusho. Uraine mshotenga. Bagira bayaga yabajege taba yaba mujege. Katekisimu nebigamba kurungi. Twena tukatabukali Adamu na Eva. Adamu na Eva bakaba ine njunkege. Mbona ayagigizire tiaru girali Adamu na Eva. Iwe kota na kirato tiaru girali Adamu na Eva tiwa wiga kirato kakibona. Ekikutanga kiki? Password.
Hata waliokosa ajira wanajipa ajira kwa kigezo hicho hicho. Kuna mwanafalsafa mmoja huwa anasema, I can't make a difference between an opportunity and a challenge. Because an opportunity is at the same time a challenge. Komkeroza rumana ina bagezi bamkunamira bamwema. Kumbe ya opportunity naja kukoretwa kumeme akore barabara. Mwe bare nanka mbakunama sasa. Ilikuwa ni opportunity, sasa kwake imekuwa challenge. Lakini wakati mwingine challenge inakuwa opportunity. Wale ambao wamekosa ajira, mtu akishachukua yale manyoya ya ndege akaiweka hapo, aindete bintu bati enkomorore, aikomorore inaja cho cho cho. Abantu baje no musongesa mahera mbamua. Onija rugiye cyo kikwa bado sina ajira. Mama Samia Suluhu. E password. Kwa hiyo familia wanafanya kumbukumbu ya miaka 72 kwa sababu password. Na wana sababu ya kufanya kumbukumbu, imeendelea kuwepo, wanapiga hatua, wanakwenda mbele. Sasa changamoto kwa watoto, ole wako ukirudi nyuma, ararugutura wara araruyunga erinye ngoma yabateka ayararugutura araruyunga bagenda ya ya jango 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 kawai ararugutura ni wara araruyunga ya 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 kuri nguvu na ramani ya mchezo. Kwa hiyo ararugutura ni wara aruyu aba barugiyeyo buli dokita buli dokita. Mbere ukora abura kuba dokita tuwe njai sawa. Abura njo njai bakwete daktari. Imradi bakushobokerwe tu. Sasa wakati mwingine mambo nayaacha hivyo hivyo. Mwingine anaweza wakamuita daktari kwa sababu ndiye daktari wa kuvuta bangi. Ni kama mara nyingi watu wanasema neno dingi. Nasema dingi hayupo. Kwa kweli ile ni tusi. Sababu dingi ni neno la Kijerumani na maana ya thing. Ekintu. Sasa aidingi yaija nkugambe kintu kyaija. Yaani orabwe nikibumba busho kubankiringisa ekintu bwenu. Kijeke kubankiringisa cyo kyaija bwenu. Kintu kyaija yani amepoteza hata hadhi ya kuwa baba. Aidingi yaija kugambe kintu kyaija. Aidingi yako kintu kiafwa yani. Sasa pamoja na kwamba tunachukulia wakati mwingine kuelewa mtu anataka kusema nini, hawana maana kwamba wanapokuita dokta kwa sababu unavuta bangi wana support kile unachofanya. Wanataka kuonyesha kwa mwelekeo hasi kwamba wewe umekuwa daktari, yani umekuwa mvuta bangi mashuhuri. Lakini watu wanakuelewa. Ukakuta dokta basi ukakuta dokta. Wakati mwingine unabidi uelewe mtu anasema nini kuliko kufuatilia ukweli. Mahali fulani omushaija akatumira omwana akiosiki. Mbona mwana agenda akiosiki akamtumira ogure bintu. We baratera oryo kisikia simu iwe. Iwe mwami. Omwana akiosiki yako bileo, ati yego yako bileo. Ati akyaliyo aga yaizira yakyaliyo, ayibono maraga asigarayo. Omumpere n'omunyu gwa soruti. Tukambe nakashobora kwamba naenda omwonyo niyo soruti. Aito ko mumpere omwonyo gwa soruti. Mbona kana enda bwino kwandikiro soruti, endiyo andikiro safi. No mushobokero tuka kuri omunyu gwa soruti ko. La mwisho, familia inamshukuru Mungu kwa mafanikio. Tujifunze kuwa na moyo wa shukurani, kwa sababu wanasema, tunavyosema kwamba binadamu ana milango mitano ya fahamu: kuona, kusikia, kunusa, kuonja, kuhisi. Nimemaliza yote: kuona, kunusa, kusikia, kuonja na kuhisi, sio ndiye ngozi. Vile vile kuna milango mitano ya maadili. Mlango wa kwanza ni kwa moyo wa shukrani, the sense of gratitude. Kuwa na moyo wa shukrani. Mkazi atakuchumbira byakulya ukabirya utasimire. Shagone mashini y'ebichori bitumara batekamu amakopa. Ehindure sauti. Arayeyongera. No ya busho mukazi yachumba. Alafu nogenda utagizo wakora kuchumba. Sense of gratitude. Mlango wa pili, sense of duty. Yaani mtu kuwa na kuwajibika moja kwa moja. Unajua hapa ninawajibika. Shagone nkoko yatira amauli. Nimenya kwamba ebifaranga bya yonene nebikagaitira nebireti.
Buli mtu nazala omwana namnago yani ampe kinyama. Yani nanakabushi. Sense of duty. Ukishafikia hatua ya kutojua wajibu wako, wewe sio mtu. Kitu kingine, sense of humor. Kuwa na haiba. Yaani kora mukazi okashora omushaija wawe akakurengera nogenda inamu nyina omukazi. Kwe kugenda hey. Kyokka okashora omukazi akamsha yagira Mungu wa mbali ya gyakwa gyakwa. Abora nagambira mbu naenda kamushabira kyokka nagenda akakatapira ati. Mbwenu sense of humor. Hey. Ulimpati kwa kushunta mabomoko ulimpati kabisa. Na mimi waliniomba kuhubiri nikawa nimekataa sana, lakini bahati nzuri kichowasaidia. Kati yetu kulikuwa na mtu ambaye ananizidi umri na upadirisho. Kwa sababu alikuwa hajafika wakati wa nani? Kwa wengine. Ikabidi nimheshimu yeye, na wanasema bahati nzuri ana nani? Wanasema mheshimu mtu mwenye umri. Wanasema Mungu wa. Ikabidi nikubali. Sasa mlango wa tatu ni sense of you. Humor. Mlango wa nne kujiheshimu, sense of self respect. Utokwe kunira kunira no. Nonywa marwano raro mbaraba. Mbwenu wao arakurira no. Kurabiro shana mukazi wawe. Norya nonywa marwano okunga. Mbwenu arakurira no iwaboroga. Hey. Sasa ujipime wewe, self respect. Hata ukiwa unakunywa pombe unasema nitakunywa pombe, lakini Yesu ndiye mpokea ndani mwangu. Tena na ile sala ya ile si ya si nimekushika kifuani mwangu. Nani nani? Sasa unakunywa pombe unasema hivi ninavyokunywa pombe Yesu huyu naye mshika kifuani ananionaje? Unafanya kazi zako unasema Yesu ananionaje? Uko kwenye familia unampiga mke wako, Yesu aliye msalabani anakuonaje? Wewe mwenyewe jiheshimu. Na mlango wa tano ni sense of beauty, yani kupenda mambo yaende vizuri. Kabanja kaikaireke nguna abandi bali okutukwetagana kumbeka yo engemu nikyo kizikirirwa mbwenu kara aliyo bukurura alimo obwazi alimo izigi emijumbo omuntu yawushuta mbwenu omuntu akajwara ekirato ogiro yali omumeri ikisha n'emeri ekikiratwa bwato ubona hojo tojwara karatwa karungi. Sasa hawa ni watu, kwa sababu moyo wa shukurani, moyo wa shukurani unaonyesha kwamba ni mtu. Nomwaya ati etasima ya bwalimo etasima ekali mtu bagwemanzi. Asante sana kwa kushukuru, na muendelee kushukuru. Na kwa kufanya shukurani, amkushukuru tena nyumbani, mtusima. Unajua watu wengine wao wanadanganya, mkazi wange ni mgonjwa, mkazi wange ni mgonjwa, ni mgonjwa. Engonzi zigira ekintu ekyo zirebire, the object of love. Engonzi zirebire nka nomugonza tena kiwiga mutu uzima gwe kiteka. Mkazi wange ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Wamwere kakongo. Ni mgonjwa utazi. Sasa hawa wana shukurani, lakini shukurani vile vile inahitajika ionekane. Twaja natakalia kanyama ya maromo akawale ya kumara yali awakanyama mukamungu yaka mtungu aikwendo twara yato nywa yashemerero sawa izo nzongozezo niyo simi esime simo kama bongo simo kama Mungu msimiro matama abayekere. Tumsifu Yesu Kristo.